Hamjambo wanafunzi wa kidato cha tatu, karibuni tena katika ule ukumbi wetu wa Kiswahili. Tunaendelea na riwaya na maudhui ambayo yanajitokeza. Tumesema ni maudhui mengi sana, na unaweza ukapewa maudhui ambayo yanaweza kuwa na hoja 20 na hata kuendelea. Tunaendelea na yale maudhui, lakini leo nataka tugusie maudhui ya ndoa. Na tukijaribu kusema ndoa, namaanisha kwamba ile ndoa unapoifafanua, unapoizungumzia, unaizungumzia kupitia hali mbalimbali. Ndoa ni kuhusu nani na nani, na ndoa yenyewe iko vipi? Je, ni ndoa ambayo ina mapenzi ndani yake? Ni ndoa ambayo ina misukosuko? Au ni ndoa ambayo ina hali zote mbili? Kwa hivyo unapozungumzia ndoa ni lazima ufafanue wale wahusika ama wanandoa na yale maisha yao katika ndoa hiyo yako vipi. Bila shaka ukiwa unazungumzia utaona unabainisha. Lakini kwa kijumla ndoa tunasema ni maafikiano, watu wanakubaliana, wanakuja pamoja na kukubaliana. Ni maafikiano ambayo ni rasmi. Nikisema rasmi namaanisha yameweza kupangwa, kuna mpangilio fulani umeweza kuwekwa pale, ama kuna utaratibu fulani umetumika ndipo kuweza kuafikiana katika jambo kama hilo la kuja pamoja baina ya nani, mume na mke, ili waweze kuishi pamoja. Na tukiangalia katika riwaya ya Chozi la Heri kuna ndoa mbalimbali. Kwanza, kutokana na kitabu tunaona mwanzo kabisa tunakuja kupata ndoa kati ya Ridhaa na Teri. Na ushahidi wakati tumetaja ndoa ni baina ya nani na nani, ni baina ya Ridhaa na Teri. Na ushahidi wenyewe ni wapi? Ndipo sasa unakuja katika ushahidi pale kitabu kinaposema akamgeukia mumewe, akamgeukia mumewe. Hiyo tayari inaonyesha kwamba huyu Teri ni mke wa Ridhaa. Alafu tena na kusema laiti Ridhaa angalijua kwamba hiyo ndiyo mara yake ya mwisho kuzungumza na mpenzi mkewe, mpenzi mkewe. Hapa inamaanisha kwamba yeye mke wake ni Teri, na katika ndoa hii kuna mapenzi ya hali ya juu. Nafikiri sote tunaelewa ni wakati ule ambapo ule mkasa wa moto ulipomkumba Teri pamoja na wale wengine. Na katika hali hii ndio inamfanya angejua, lau angejua kama atakuja kufikwa na mambo kama yale, basi angemfanyia Teri mambo mengi sana ambayo angewazia kuyafanya. Alafu pia tunapata kuwa Ridhaa anamuona Teri, anajaribu kumuoa Teri, ukurasa wa 11. Baadaye aliamua kuasi nini? Kuasi ukapera. Kuna nahau pale inatumika kuasi ukapera, yani kufanya nini? Kwenda kuoa, akapata mke Teri. Huu ni ushahidi kamili kuonyesha kwamba umezungumzia kuhusu ndoa na ndoa yenyewe ilikuwa na mapenzi, ndipo uweze kupata alama zako mbili au alama moja, nusu ya kuweza kutaja wale wanandoa na nusu ya maelezo kuhusiana na ndoa yenyewe. Kwa hivyo inategemea na ule mwongozo wa kusahihisha utakuwa unataka nini. Pengine tuende katika mfano mwingine wa ndoa, ndoa kati ya Mwangeka na Lili Nyamvula ambaye waliweza kubarikiwa na mtoto Beki. Mwangeka alikutana na Lili Nyamvula katika chuo kikuu. Watu huweza kukutana sehemu yote, wenyewe wanasema mapenzi humea sehemu yoyote ama hujiotea mahali popote pale. Hawa walikutana chuo kikuu na kuweza kufanya nini? Kumuoa. Walibarikiwa na mtoto mmoja kwa jina Beki. Ndoa hii haikudumu, kwani Lili na Beki waliangamia kwenye janga lile la moto. Haikuweza kudumu. Ilikuwa ni ndoa ambayo bado ni changa. Hata kuna wakati Ridhaa aliweza kutaja sehemu hii, maskini Lili Nyamvula anakufa akiwa bado ni mdogo katika ndoa, bado ndoa yake ni changa, ndiyo mwanzo.
Ukoko uweze kualika maua. Kwa hivyo yeye hakuweza kuendelea na ndoa ile, lakini baadaye sasa tunaona Mwangeka katika ndoa yake ya pili anakuja kupatana na Rachel Apondi. Rachel Apondi ambaye sasa anamuoa anaolewa na Mwangeka baada ya kuachwa, baada ya kuwa mjane, mume wake aliweza kufa akamwachia Sophie ambaye Mwangeka alikubali kukaa naye na kumlea. Hivyo baada ya ndoa ya mwanzo kusambaratika, Mwangeka alimuoa Apondi ambaye alikuwa ni mjane, aliachiwa mtoto Sophie. Wakabarikiwa sasa na mwana wa kiume, wakapata mtoto wao halisi ambaye walimuita Ridhaa, ambaye ni Don wa pili, na pia wakaja wakamkuta Ummul Khair akawa ndiye mtoto wake wa kupanga. Ndoa hii bila shaka ilifaulu kwa sababu kulikuwa na mapenzi ya dhati ndani yake, alafu kulikuwa na uwajibikaji mkubwa kupitia wazazi kwenda kwa watoto na watoto nao pia kuweza kuwajibikia wazazi wao, kama vile mfano Ummul Khair alivyowajibikia wazazi pia kwa kumsaidia Rachel Apondi kumlea Sophie kutokana na hali aliyokuwa nayo Sophie mwenyewe. Alafu tuje katika ndoa kati ya Mwangemi na Neema. Mwangemi alimuoa mwanamke kwa jina Neema. Hawakufaulu kupata mwana wao kwa muda mrefu sana, japo walipanga mwana wao kwa jina Mwaliko. Tunajua Mwaliko aliweza kusambaratishwa kupitia aila yake, anakuja kukutana na Mwangemi. Ummul Khair anakutana na Mwangeka. Na ndoa kati ya Kangata na Ndarine, ndoa ya tano kati ya Kangata na Ndarine. Kangata alikuwa na mke wake kwa jina Ndarine, walibarikiwa na wana wafuatao: kuna Lunga Kiriri, Lucia Kiriri na Akelo Kiriri. Neno Kiriri limewekwa pale kwa sababu huyu alikuwa ni mwajiri wa Kangata ambaye waliishi pamoja, wakawa na uhusiano wa kindugu na uhusiano mkubwa uliofanya wakae kama watu wanaotoka sehemu moja ama watu wa jamii moja, kama vile watu wa damu moja. Ndipo maana watoto wakaja wakachukua jina la mwajiri wa baba yao ambaye ni Kiriri. Na ndoa hii ilikuwa na tunasema uwajibikaji wa hali ya juu, kwa sababu baba na mama waliweza kulea wale watoto wao vizuri. Kangata akawa na msimamo wa kisawasawa katika kule kumlea Lucia ambaye kulikuwa na shida alipopata mume wa upande wa ukoo mwingine. Nasema wazazi hao waliwalea watoto wao vizuri na kuwajibika. Walifanya kazi kwa Bwana Kiriri ambaye walikaa pamoja kama ndugu. Wanakufa na kuacha watoto hao. Kwa hivyo wanapokufa wanakufa wakiwa tayari wamewajibikia wale watoto na wanajua kwamba watapata maisha mazuri. Ndio maana Lunga akaweza kuchukua ile mali ya babake na kuweza kulea watoto wake vizuri, yani akaendeleza tunasema zile biashara za baba yake na kuwa tajiri wa kutajika na kulea watoto wake vizuri. Alafu tuna ndoa sasa kati ya Kiriri na Anet. Kiriri anamoa Anet, wanabarikiwa kupata watoto, na ndoa hii inakuja baadaye kupata tunasema utengano uliosababishwa na tamaa ya ughaibuni, tamaa ya kuweza kuhamia ughaibuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo ambayo yanaonekana kwamba yanaleta tunasema kuwa mtu si mzalendo wa ile sehemu anayotoka, kwamba uzunguni kuna pesa nyingi sana, ukiwa kule unakuwa na ufahari wa hali ya juu. Na ndio maana sasa Anet anaamua baada ya miaka kadhaa kuacha kazi yake kama tunasema mhazili ambaye ni mwandamizi, senior accountant, alafu anakwenda kuchukua mkupuo mzuri sana, kitita cha pesa nyingi kile cha kumalizia kazi zake na kuhamia uzunguni kwenda kufuata wale watoto. Sasa ndoa hii tunasema ni ndoa iliyosababisha dhiki nyingi sana kwa sababu ya ule utengano. Ni ndoa ambayo ilisambaratisha tunasema wazazi wawili na kumfanya mzazi mmoja awe mpweke mpaka mwisho anakuja kufa Kwa sababu ya ugonjwa na kwa sababu ya upweke kama ule. Hivyo Anet anachoka na maisha ya Afrika, anaamua kufuata watoto wake uzunguni na kumwacha Bwana Kiriri akisononeka peke yake. Hali hii inamdhoofisha Kiriri kwa kukosa kuonana na wanawe na pia kufilisika kwa kiasi kikubwa. Mwisho anapiga dunia teke. Alafu kuna ndoa kati ya Lucia Kiriri Kangata ambaye aliolewa na wale Waombwe, jamii ya Waombwe. Mume alikuwa anatoka sehemu za jamii ya Waombwe, hakutajwa jina, lakini tunasema ndoa hii ilikuwa ni ndoa ya mshikamano fulani. Kwa sababu gani? Lucia aliweza kuvumilia yale masimango yaliyotoka kwa aila ya babake ama katika aila yao kuhusiana na kwa nini mtoto huyu kwenda kuolewa na watu hawa. Alafu pili, anakuja kuvumilia maneno ambayo walikuwa wanatoa kuhusiana na mtoto wa kike kuelimishwa. Kwa nini mtoto wa kike aelimishwe? Kulingana na familia ya Kangata wanasema kwamba kumuelimisha mtoto wa kike ni kama kupoteza rasilimali. Kwa hivyo jambo hili, mambo haya mawili yalimfanya aweze kuvumilia kukaa na mume wake, na Bwana Kangata mwisho akaona ile faida ya uvumilivu wa mtoto wake Lucia na kuweza kufanikiwa baadaye. Ndipo sasa aila inakuja pia kuunga mkono baada ya miaka mingi kwamba waliona kwamba kule kuelimika kwa mtoto wa kike ni jambo ambalo si baya, linaweza kumsaidia. Mpaka hapo tumakinike, tuweze kuendelea na video yetu ya pili.